You very much. Na mimi nataka niwashukuru tena kina mama wetu wote wa taifa la Kenya kwa sababu tumebadilisha sura, mwenendo na msingi wa taifa letu. Katika uchaguzi ambayo tulifanya mwaka uliopita, kulikuwa na mambo matatu ya muhimu ambayo ilibadilisha taifa letu la Kenya. Ya kwanza ni kwamba tulipiga kura kwa njia tofauti, tukapiga kura ambayo iliondoa ukabila katika taifa letu la Kenya. Na kina mama ndio wako mstari wa mbele katika kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Ya pili, tulipiga kura kwa njia ya amani ajabu. Mungu alitusaidia mara nyingi, na watu wengi walikuwa wanahofia kwamba pengine kukatokea maneno, lakini Mungu alitujalia tukapiga kura, tukawa na amani na Mungu akatusaidia. Tunasema asante sana. Na ya muhimu ya tatu ni kwamba watu wengi walikuwa wanahofia kwa sababu kulikuwa na mazungumzo kwamba kuna kitu inaitwa deep state, ingine inaitwa system, ingine inaitwa sijui machinery. Watu wakashangaa, hii kura yetu kweli ndio itaamua ama ni ile system itaamua? Mungu ni nani jameni? Kura ya mama mboga na bodaboda ndio iliamua, sio system na hiyo ingine. So tunamshukuru Mungu sana kwamba uchaguzi wa taifa letu la Kenya uliamuliwa vile Mungu na wananchi wa Kenya walivyotaka. Na mimi nataka niwashukuru ninyi nyote. Viongozi wengi wamesimama hapa, sio kutoka chama kimoja. Sisi wote tumechaguliwa na vyama tofauti tofauti, na ni mapenzi ya Mungu iwe hivyo. Na mimi nataka niwahakikishie kina mama wa Kenya ya kwamba kama rais nitaunganisha au